أنك أيها المسلم لا تسلم ولا تغنم في متابعة الدين وسلوك المحجة إلا باتباع ما كان عليه السلف.
Sisi katika Uislamu tuna nguzo za dini, tuna nguzo za Uislamu ambazo ziko ngapi? Tano. Tano. Na tuna nguzo za imani ziko ngapi? Sita. Hizi ndio zimebeba nini? Ule Uislamu. Nguzo za Uislamu ni matendo ya nje, na nguzo za imani ni matendo ya nini? Ya siri ya ndani ya moyo. Sasa nasema hivi, akitokea mtu yoyote katika mashia kuanzia sasa, katika zile nguzo tano za Uislamu na nguzo sita za imani, jumla inakuwa mambo mangapi? 11. Katika haya mambo 11, akileta jambo moja, tunaafikiana na mashia kwa asilimia 100 kwa 100, au angalau hata kwa asilimia chache au asilimia kadhaa ambazo zile asilimia zingine zile tunaweza tukasameheana. Likipatikana jambo moja katika haya mambo 11, yani nguzo tano za dini na nguzo sita za nini? Za imani, basi huyo mtu huyo awe ni katika Ahlus Sunna au awe ni katika Shia, akipatikana atanitandika mimi bakora 1000 na nitampa zawadi ya shilingi milioni 10. Na kama uongozi wa msikiti kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa yupo, basi tutafunga mkataba huo, utawekwa. Yani jambo mpaka ikiwezekana pia hata kwenda kwa mwanasheria, kugonga na muhuri kabisa wa serikali afu kuhifadhiwa hapa. Alafu jambo hili tunaliweka si leo wala sio kesho. Yani madam mimi niko hai tu, hata kama nitakuwa nimehama huko Tanga, labda niko mkoa mwingine huko, baada ya miaka 20 30 ijayo, watu wakafanya utafiti huko wakagundua kuna jambo moja Shia na Waislamu wanafanana, moja tu katika nguzo za dini na katika nguzo za nini? Za imani tunafanana. Basi huko nilipo huko niletwe hapa, hata kama nimezeeka siwezi hata kutembea, nibebwe kwenye kitanda niletwe hapa msikitini, litazungumzwa hilo jambo, litaonyeshwa hilo jambo, litafunguliwa vitabu, alafu nitatandikwa bakora 1000, ndio nitakufia hapo hapo. Alafu na milioni 10 nitampa, milioni 10 zako hizi hapa. Sisi tumeelewana? Kwa nini tumelifunga hili jambo na hivi vitu viwili? Sawa? Mwanzo tuliliachia wazi, kwa sababu anaweza kaja mtu, ulisema jambo hata moja, kula, si ndio? Sisi tunakula kwa mkono wa kulia na wao wanakula kwa mkono nini? Wa kulia. Akazungumza mambo ambayo si katika mambo ya kimsingi. Sawa? Na sisi lengo letu ni kuelezea Waislamu ya kwamba hawa mashia na sisi hatufanani katika mambo ya kimsingi ya dini, ambayo kufanana ambako kuna uwezekano tukaendelea kuwa pamoja. Sisi tumeelewa jamani? Kwa sababu vile sisi Waislamu tunavaa kanzu na maaskofu nao wanavaa kanzu pia, au hawavai kanzu? Na mapadri na wachungaji sio wanavaa kanzu zao. Ukisema ya kwamba kuna tofauti baina ya kanzu ya padri, ya askofu, mchungaji na kanzu ya Waislamu, tutakwambia vile vile kuna tofauti baina ya kanzu za Waarabu, si ndio? Kanzu za Saudia, kanzu za Omani, kanzu za Misri, kanzu za Sudani, lakini zote ni nini? Si kanzu, si mishono tu hiyo inatofautiana, lakini ni kanzu. Sasa kufanana kanzu kwamba askofu avaa kanzu na shehe pia naye anavaa kanzu, ndio hapo pamoja? Hawako pamoja. Sasa tumefunga hili jambo na nguzo tano za Uislamu, shahada mbili, Sawa? Na nguzo na swala, zaka, hija na somo. Ina maana utuletee sisi namna wao wanavyomwamini Allah na sisi tunavyomwamini Allah, namna wao wanavyomwamini mtume na sisi tunavyomwamini mtume, halafu tukawa tunafanana 100% kwa 100. Wallahi wa billahi wa tallahi, ndani ya nyumba hii ya Allah nitatandikwa bakora 1000 na milioni 10 juu. Swala wanavyoswali wao, masharti ya swala, nguzo za swala, vitenguzi vya swala, vyao na vyetu vinaafikiana. Bakora lazima nitandikwe, lazima mtanitandika bakora, lazima. Vile vile saumu, ndio wanavyofunga wao ndio tunavyofunga sisi. Vitenguzi, nguzo, masharti tunafanana. Vile vile hija yao wao na hija yetu sisi ni sawa sawa, zinafanana. Zaka yao na zaka yetu sisi sawa sawa, zinafanana. Wallahi mtanitandika bakora 1000 hapa msikitini na milioni 10 nitatoa. Tunakuja katika nguzo za imani sasa: kumwamini Allah, kuamini malaika, kuamini mitume, kuamini vitabu, kuamini qadari, kuamini siku ya mwisho. Tukaafikiana 100 kwa 100. Haiwezekani, haiwezekani. Yani kuafikiana baina ya Shia na Ahlus Sunna ni sawa sawa wewe utuletee mtu ya kwamba ni kijana alafu ni mzee. Inawezekana vipi? Kwamba hapo hapo ni kijana ana miaka 40, alafu hapo hapo ni mzee na miaka 60. Hamna mtu wa sampuli hiyo. Kwa hiyo nazungumza hivi kuaminisha ya kwamba Waislamu watambue ya kwamba hakuna maafikiano wala hakuna kuwa pamoja baina ya Shia na Waislamu. Hakuna kitu kama hicho. Shia ni dini inayojitegemea peke yake, ina misingi na kanuni zake, na Uislamu ni dini inayojitegemea peke yake, ina kanuni na misingi yake. Sema tu ni kwamba kuna baadhi ya vitu fulani kuna kushabihiana, lakini si katika ile misingi ya dini. Kwa hiyo ile ahadi bado iko pale pale, bali tumeiboresha. Sasa unaweza ukajiuliza, kwani wewe una milioni 10 unayo? Unaweza kuvumilia bakora 1000 kwa afya yako uliyokuwa nayo? Mimi sinajua haiwezekani. Mimi najua haiwezekani. Yaani kama ambavyo mimi siwezi kutoa milioni 10, na ndivyo ambavyo haiwezekani kupatikana hilo jawabu. Siku ambayo ikiwezekana kupatikana jawabu, na mimi milioni 10 nitapata. Umeshaelewa? Na mimi nitapata milioni 10. Lakini najua haiwezekani. Haiwezekani. Nilitaka leo nikija nije na baadhi ya vitabu, lakini nikaona tusifanye haraka. Mambo mazuri hayataki nini? Haraka. Katika vitabu vyao wao wenyewe Mashia wanazungumza wazi kwamba hatuwezi kuwa pamoja na hawa. Wanazungumza wazi kabisa.